Amina. Ni ndugu yako Askofu Dr. Peter Dennis Manianguru wa kanisa la EAGT hapa Chamwino, Morogoro. Ni kiongozi wa kanda ya Morogoro, msaidizi wa askofu wa kanda hii. Ninashukuru sana kwa ajili ya neema yake Mungu ambaye tena ametupa nafasi ya siku ya leo kushiriki pamoja habari hizi njema kabisa katika kipindi hiki kizuri kabisa ambacho kinarushwa na Sibuka Television. Kwa kweli ni kipindi ambacho nimepata simu za watu wengi wakinipigia kwa namna ambavyo wamesikia mahubiri ambayo nimehubiri, na wengine wamenishuhudia namna ambavyo wamepokea uponyaji. Hilo ni jambo jema sana. Nataka nikuthibitishie kwamba Yesu ninayemhubiri ni Yesu wa uhakika, na sio tu kwamba nimesikia habari zake, lakini mimi mwenyewe nimekuwa shahidi wa kuona live jinsi ambavyo amenitendea mambo mengi makubwa. Kwa neema yake ninaishi leo, lakini kama si kwa mapenzi yake ningeshakuondoka siku nyingi, na pia hata wakati mwingine ningeondolewa kwa matakwa ya wanadamu, lakini kwa matakwa ya wanadamu imeshindikana. Mimi ninaendelea na niko hapa kwa ajili ya kukuletea ujumbe huu mzuri katika kipindi hiki mahususi kabisa cha Kimbilia kwa Yesu. Na leo ninao ujumbe muhimu sana, ninao ujumbe katika maisha yako, ujumbe wa kipekee sana unaoitwa Iwe Nuru. Iwe Nuru. Nataka uweze kuona hili jambo likusaidie sana. Hebu niweze kuomba kabla sijaendelea na ujumbe huu. Funika macho yako tuweze kumshukuru Mungu pamoja na niweze kuomba. Baba Mungu, ninakushukuru sana kwa ajili ya wakati huu mzuri kabisa ambao umenipatia leo mimi pamoja na huyu msikilizaji wangu anayenitazama sasa kwenye television. Na kushukuru sana Mungu mtakatifu kwa jinsi ambavyo umenipa uhai na uzima huu ili uweze kunikutanisha tena na ndugu yangu huyu kwa njia ya kuniona uso kwa uso kupitia television. Naomba Roho wako Mtakatifu anitawale, unitumie Bwana niseme kile ambacho umekusudia leo kwa ajili ya watoto wako. Bwana majeshi, husika leo na kumpa afya na uzima mjoli wako huyu ambaye ananisikiliza sasa, kwa sababu neno lako ni uzima. Bwana, naomba unijalie kuyaona haya yote kwa utukufu wa jina lako Yesu. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Basi kama ambavyo nimeanza kujitambulisha, naitwa Askofu Dr. Peter Dennis Manianguru, ni makamu askofu wa kanda ya Morogoro, na Mungu ametupa neema sana tena kuonana nawe leo, na nikupe namba zangu. Katika vipindi vilivyopita nilikwambia, inawezekana pia leo wewe ni mtu mpya unanisikiliza kwa mara ya kwanza. Naam, nataka nikueleze sasa. Mtandao wa Tigo ni 0707 13 440 432. Huo ni mtandao wa Tigo, 440 432, Tigo ya 13. Lakini pia mtandao wa Airtel ni 0784 0784 278951, 278951. Hiyo ni mtandao wa Airtel, na utanipigia kwa mitandao hiyo miwili, nazo simu zaidi ya hapo, lakini kwa mitandao hiyo utanipata vizuri bila shida. Leo nataka nikuthibitishie ya kwamba maneno ya Mungu haswa ni maneno yanayotenda muujiza ndani ya mtu, ni maneno yanayotenda muujiza. Pale ambapo neno la Mungu halisi linaponenwa, kunakuwa na miujiza inayotendeka, kwa sababu neno la Mungu sio neno la kawaida, halifanani tu na neno la watu wa kawaida.
Neno la Mungu linakwenda na uweza. Yesu alisema katika kitabu cha Yohana, anasema maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima, ni roho tena ni uzima. Wakati unaposikia neno la Kristo, unaposikia neno la Kristo, ujue kabisa unausikiliza uhai, unausikiliza uzima. Na wakati huu unapoendelea kuhubiri, utaanza kuona uzima unapenya. Kama wewe ni mdhaifu, na wengine tunahubiri injili wakati fulani unasikia mtu mwenye mapepo ambaye anaweza kuwa na kusikiliza analipuka mapepo yake, kwa sababu wakati unapohubiri kuna nguvu fulani ambayo wewe unaweza usione, lakini katika ulimwengu wa Roho Mtakatifu unapotaja lile jina la Yesu, unapotaja lile neno lililo hai kwa ajili ya mtu, kuna uhai unashuka na ule uhai unafanyika kuwa madhara kwa vile ambavyo ni madhara kwenye mwili wa mtu. Unaingia kushambulia vitu vibaya ambavyo vinashambulia mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo nina uthibitisho wa kile ninachotaka kusema. Kwa nini nataka kusema ujumbe huu muhimu unaoitwa Iwe Nuru? Ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya kwanza. Naona Mwanzo sura ile ya kwanza, na hapa tunasoma kuanzia mstari wa kwanza ili uweze kunielewa vizuri kwa nini nimefikia kwenye hilo neno. Hapo mwanzo Biblia inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Huo ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili unasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mstari huo wa pili anasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu ikatulia, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Huo ni mstari wa pili katika kitabu hiki cha Mwanzo. Wasomi wa Biblia tulipokuwa chuoni na hivi ninavyotaka kuendelea kuambia, huu mstari hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, tunaelezwa kabisa kwamba kutoka na huu mstari mpaka kukutana na mstari wa tatu, kipindi kikubwa baada ya kazi ya Mungu kuziumba mbingu na nchi, baada ya kazi kubwa ya Mungu kuumba mbingu na nchi, hapo mwanzo kulikuwa na utulivu, lakini utulivu wenyewe Biblia inasema nchi ilikuwa ukiwa. Yaani nchi ipo lakini ni ukiwa. Mbingu zimeumbwa, nchi imeumbwa, lakini ilikuwa ukiwa na utupu. Na Mungu yuko hai na Mungu yupo. Na Biblia inasema Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Ile Roho ya Mungu ikatulia baada ya kazi kubwa ya kuumba mbingu na nchi. Kukawa na kipindi kirefu ambacho kilikuwa na utupu, kilikuwa na ukiwa, kilikuwa na giza, kulikuwa na giza. Naona? Lakini Biblia inasema mstari wa pili, Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia. Ndipo katika muda wote huu bado nchi Ziliumbwa na Mungu, bado mbingu ziliumbwa na Mungu, lakini zilikuwa tupu, hazina chochote, zilikuwa ukiwa, hazina chochote. Lakini kitu cha kushukuru Mungu kwamba pamoja na ukiwa, pamoja na utupu, pamoja na giza kuzunguruka, pamoja na hali ngumu ambayo ilikuwa inaonekana ipo, Biblia inasema Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kuna mambo mengi ambayo yanaelezwa na nataka nikwambie tena siku ya leo. Unaweza ukawa na tatizo ambalo limekaa kwa miaka mingi. Unaweza kuwa na shida ambayo imekaa kwa miaka mingi. Kuna shida ya kwanza inaweza ikawa ni ugonjwa, ugonjwa wa tatizo ambalo limekusumbua miaka mingi, na wakati mwingine hata mawazo ya kibinadamu unaweza ukawaza kwamba huenda Mungu hayupo. Kama kuna watu wanashuhudia wametendewa miujiza hii na hii, mbona mimi niko kwenye hali ngumu? Unawazia juu ya hali yako, unawazia juu ya shida yako, unaondoa hata mawazo yaliyo mazuri, wakati Biblia inasema Mungu mwenyewe ametamka kwa neno lake, na yajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, ni mawazo mema ya kuwatakia ninyi tumaini katika siku zenu zinazokuja, katika siku zenu za mwisho. Mungu anawaza mazuri. Kwa nini wewe unamwazia kuzunguka? Unawaza mabaya juu ya Mungu, na kwa sababu ya kukata tamaa unajitafutia njia ambazo sio sahihi, na matokeo yake unaenda mbali na uso wa Mungu, unaenda mbali na mapenzi ya Mungu, unaenda mbali na makusudi ya Mungu, na badala ya kuponyeka unajiloga mwenyewe kwa maneno yako, unajitamkia maneno ya kukata tamaa, unajitamkia maneno ya kupoteza matumaini kwa sababu tu kuna tatizo. Pamoja na hali ya ukiwa, pamoja maana ukisikia mtu mkiwa, manake yuko na hali ya upweke, hana. Ukisikia mtu ni mtupu, manake kaishiwa, hana chochote. Huyu mtu hohehahe ni mtupu, hana kitu. Japokuwa utupu wakati mwingine unafanana na mtu kuwa uchi kabisa wa mnyama, kwamba huyu yuko mtupu mtupu. Lakini ukiwa huu unaoelezwa katika Biblia ni ukiwa unaoonyesha nchi haikuwa na kitu kingine chochote, wala mbingu hazikuwa na kitu kingine chochote. Lakini kwenye vilindi vya maji, Biblia inasema Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji. Nataka niseme, pamoja na hali ngumu ulio nayo, pamoja na hali nzito ulio nayo, pamoja na mambo ya shida makubwa yanayokutesa, usiruhusu Roho wa Mungu kuto kukaa pamoja nawe. Roho wa Mungu akupe namna ya kuwaza. Roho wa Mungu akupe namna ya kufikiri katika wakati ambao umekutana na mambo magumu, katika wakati ambao umekutana na mambo mazito. Sio wakati wa kuuliza kila mtu akupe majibu. Sio wakati wa kutafuta misaada kwa wasioweza kukupa msaada. Wao watakuvunja moyo na kuwapoteza matumaini yako. Lakini nataka nikwambie, wakati wa mambo magumu ndio wakati unapaswa kutulia, unapaswa kunyenyekea, unapaswa kuwa na utulivu ili uweze kupata maongozi ya yeye aliyeanza kutulia kwenye giza nene, kwenye utupu, kwenye mambo magumu. Yeye alikuwa ametulia. Roho wa Bwana alikuwa ametulia. Ndiyo ndipo sasa Mungu akasema kwenye ule mstari wa 3 ambao unazungumza juu ya kichwa cha ujumbe huu. Mstari ule wa 3, Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru.
Iwe nuru, ikawa nuru. Yaani huo mstari ni mfupi, yani hapo hapo umeshaisha. Mungu akasema iwe nuru, halafu kipande kinachofuata anasema ikawa nuru. Mahali ambapo kulikuwa na giza kwa miaka nenda miaka rudi. Na hili pia giza la pili linafanana na lile giza la kukosa ufahamu wa kumjua Mungu. Kukosa ufahamu. Unaweza kuwa kweli hujaokoka mpaka leo, japokuwa umeshashuhudiwa mara nyingi, japokuwa umeshahubiriwa Injili, japokuwa ukweli umeshaujua, lakini unashangaa kuna giza fulani limeingia kwenye ufahamu wako. Na ile giza hili la ufahamu wa kukataa habari za kuokoka ni giza ambalo sio linaondolewa na elimu ya darasani. Hapana. Haliondolewi na umri, haliondolewi na kujifunza shuleni, tena wakati mwingine elimu za mashuo, vioni huko, mashule, wakati mwingine unaweza kushangaa ndio zinakupumbaza zaidi. Unakutana na elimu kabisa inayokuambia hakuna Mungu, hakuna Mungu. Akili yako tu ukipanga vizuri imenoga sawasawa, ndio Mungu wako. Na ulimwengu ulianza kwa namna fulani ya kisayansi, wala haikuwa kwamba kuna Mungu fulani. Unaona? Kwa hiyo kusoma kwingi, hata Paulo alimwambia kumekugeuza akili yako. Kusoma kwingi kumekugeuza akili yako, walimwambia hivyo. Kumbe kusoma sio ufumbuzi, sio ufumbuzi wa kuwa na nuru. Unaweza kuwa umesoma sana ndio ukajikuta unaenda kuumia zaidi. Unakutana na watu wengine hata shuleni hawakwenda, hata Biblia yenyewe hajasomea, wanaanza kufundisha vitu vya kijinga, na unajikuta kwa sababu kuna mambo fulani umeona yametokea, huenda labda ni miujiza fulani ya ajabu ajabu imetokea, basi inakufanya wewe ushindwe kuelewa kweli ya Biblia. Kwa hiyo siku ya leo kusikia habari hii inawezekana ikawa ni mwisho wa giza ulilonalo, ukawa ni mwisho wa utupu ulionao, ukawa mwisho wa ukiwa ulionao. Yesu wangu atakufunua macho yako na utaona nuru ya Mungu kwenye maisha yako. Ndipo utaanza kusema, kumbe inawezekana kuokoka duniani, hapa duniani, na kuishi bila dhambi hapa hapa duniani, na ukaishi maisha matakatifu. Mpaka Mungu amesema kupitia mtumishi wake Daudi kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 16 ule mstari wa 3, anasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, na ndio Mungu anaowafurahia. Watakatifu walioko duniani, sio walioko mbinguni, sio wale ambao walishakufa zamani. Kuna watu wanasubiri mpaka watu wawe marehemu ndio wanawaona sasa ni watakatifu. Kwa nini? Alikuwa marehemu na alifanyaga hiki na kile na kile, kinamfanya sasa awe na sifa ya utakatifu. Utakatifu unakuwa nao uko hai mzima kabisa. Na Bwana anasema iweni watakatifu katika mienendo yenu yote, kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Kwa hiyo kama hautakubali kuwa na utakatifu duniani, hutauona ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu hawaingii watu wote ovyo ovyo. Biblia inasema baada ya kuwa giza, mstari wa 3, akasema Mungu akasema, Mungu akasema. Huo muda wote Mungu alipomaliza kuumba mbingu na nchi hakuwa na tamko lolote, alikuwa yuko kimya, lakini ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji, hakuwa anazungumza. Huenda labda wewe katika hali yako ya shida zako watu wameshaambia sijui zaidi ya makumi elfu.
Zaidi ya maelfu wanajua shida yako, wanajua tabu yako, wanaokusaidia walikusaidia, wanaokubeza wanakubeza, na wengine wana kazi ya kutangaza tabu ulizo nazo. Simuone yule mtu amevaa vizuri, simuone yule mtu amepiga tai, ana shida yule. Mimi nakwambia, hao unaowaambia hao ndio wanaoambia watu. Huyu mtu alishaniambia ana matatizo magumu huyu, usione hivyo. Wana kazi ya kukujulisha juu ya tabu ulionayo, lakini nakwambia Yesu hawezi kuyasema mambo yako. Yeye ndiye nuru, yeye ndiye uzima, anaweza kuleta uzima kwenye maisha yako, na ule uzima utakapoingia ndani yako utakusababisha kupokea ushindi na baraka za Mungu. Macho yako yatafunguka na kuona uthamani wa kile tunachokuambia leo, kile tunachokuambia leo. Maana Biblia inasema leo kama utasikia sauti yake usifanye mgumu moyo wako. Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, iwe nuru, halafu ikawa nuru, ikawa nuru. Mstari wa 4 anasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Biblia inasema Mungu akatenga nuru na giza. Wapendwa, nisikilize. Na wewe ndugu unayenisikiliza kwenye Sibuka Television wakati huu, nisikilize kwa makini. Nuru hii inayosema sio nuru ya jua. Nuru hii inayosema sio nuru ya mwezi, sio nuru ya nyota. Ukumbuke unaposoma maandiko haya, hii ni sura ya kwanza mstari mpaka unaisha wa 5. Ukianza kufuatilia utaona hata jua na mwezi na nini Mungu aliziumba karibu siku ya 4 huko. Yaani hii siku haikuwa nuru hii, nasema haikuwa nuru ya jua. Na wewe unawazia kwamba kweli mwanga ulitokea huo sio. Ndio maana hilo giza lililoko ndani kwenye moyo wako sio giza linalosababishwa na giza hili linalokosa jua, linalokosa mwezi, usiku wa manane, linalosababishwa na usiku. Usifikiri ni giza hilo. Hilo giza ulio nalo ndani yako mpaka unakataa habari za kuokoka, na wakati mwingine mpaka unapigana, mpaka unatukana matusi, wakati kuokoka ni faida yako mwenyewe. Kuokoka ni kutoka mahali penye tabu kuingia mahali penye uzuri, kusalimika na mambo magumu. Moto umelipuka ndani ya nyumba, hey, mtu ameokoka, amefaulu kuchomoka kwenye mlango wake, katoka nje, wanasema jamani, huyu ameokoka. Lakini kuna wengine wanaokolewa labda fire, wewe imeitwa, imekuja imezima huku, wameingia ndani kwa njia yao, wakamtoa yule mtu aliyekuwa ndani. Mnauliza jamani, mmefanyaje? Si kusudi kushuhudia tu yale ya zamani, ukasema huu ushuhuda tumeshaambiwa, tulishaambiwa zamani, lakini nataka nikwambie mambo mapya, mambo mapya. Yesu huyu anatulinda mpaka sasa. Kabla ya kwenda huko Kongwa kwa ajili ya maombi ambayo tulikuwa tumepanga kwa ajili ya kumuomba Mungu, mwezi wa 12 mama alianguka kwenye jukwaa, kabla wakati anatembea kidogo akaumia kwenye mguu, kwenye mkono wa kuume, lakini haikumfanya ashindwe kwenda kuhubiri injili huko Malinyi alikwa. Alienda kahubiri pamoja na maumivu ya mkono. Aliporudi kukawa na msiba umetokea Dar es Salaam, msiba wa makamu askofu wa jimbo la Temeke, Nikamshauri mama kwamba pamoja na hali ya udhaifu ya mkono, twende kwenye msiba, twende tukazike ndugu yetu ambaye amekufa kwa ushujaa. Tukaenda, tulipomaliza kuzika, wakati wa kurudi tukawa tumewashusha wale ambao tulikuwa nao. Nilikuwa na askofu wangu wa kanda Agneli Mguruka, na nikawa na timu fulani ya watu kama wanne hivi, watu mbalimbali. Wakati tulipokwisha kuwashusha, tukawa sasa sisi tunaelekea nyumbani. Kumbe shetani alikuwa ameshakusudia kuyamaliza maisha yetu. Tukapita eneo la Mazimbu vizuri pale darajani, tukaanza kuingia kwenye njia sasa inayoelekea famu. Kabla ya kufika leli, mvua ilinyesha ya ghafla kubwa mno. Ghafla tukakutana na mawimbi kule kwenye mlima. Kumbe mvua ilikuwa imeanza kunyesha muda mrefu. Wimbi kubwa, yani limetoka huko mlimani limekuja kama la ghafla. Maji mengi yamefika mpaka juu ya boneti ya gari Prado, lile eneo ambalo halijawahi kuwa na maji mengi ya namna hiyo, lakini ilikuwa kitu cha ajabu. Yakazima injini, nikawasha tena ikawaka, yakazima injini, nikawasha mara ya tatu ikawaka, kasogea kidogo, yakazima injini. Mwisho nikaambiwa na fundi wangu kwamba ubakie hivyo hivyo, usiendelee kuwasha tena, na kwamba kwa sababu gari ilikuwa haiwezi kuwaka, hata kujaribu haikuwepo tena. Maji yakaja juu, yakasomba na magogo na mamiba usiku, saa 7 ya usiku. Tukapiga simu fire ya Morogoro, fire wakatuambia na wenyewe wamepigiwa simu eneo la Mazimbu Road kuna maji mengi yamejaa kwenye nyumba za watu, kwa hiyo watatuokoa sisi tu baada ya kutoka kule. Maji yalikuwa mengi, yani mpaka unaona kama kuna dalili za kutaka kusomba gari, kulisomba gari. Kakemea ile mvua ikanyamaza. Mungu akatusaidia, yale maji yakaendelea kushuka taratibu. Baadaye wazee wangu wa kanisa wakaenda wakasaidia, wakachukua gari fulani ya fire, wakaja hadi walipofika pale kwenye daraja, kabla ya kutuona sisi kule mbele, wakakuta maji hayawezekani wao kuvuka kutufikia. Kwa hiyo mbele kuna maji, nyuma kuna maji. Ilikuwa shetani amepanga kutuondoa, lakini kwa neema ya Bwana Mungu akatusaidia, tukalala kwenye gari hilo mpaka asubuhi, na maji yakawa yamepungua, na asubuhi ikaja kukokotwa gari ikapelekwa gereji kutengenezwa. Na hapo baada ya kutengenezwa, safari ya kwenda kwenye maombi ndio kazi. Nataka nikushuhudie tu uone jinsi ambavyo Mungu yuko kazini, na uone kabisa shetani na wafanyakazi wake kama walimtumia washirikina, kama ilikuwa tu ni yeye mwenyewe ameona uharibifu fulani aliyopata kutokana na huduma tunazozifanya, alikusudia kabisa kutumaliza. Ndio tukaondoka tukaenda kwenye maombi, maombi ya baraka sana ya siku 3 mfululizo. Tukafanya maombi haya siku 3 kavu, yalikuwa maombi ya thamani katika chuo cha Biblia cha Kongo ambacho kiko chini ya kanda ile ya kati. Tuliona Mungu akituhudumia kwenye yale maombi na mambo mengi ambayo siwezi kuyashuhudia hapa, lakini naweza kushuhudia katika kipindi labda kijacho. Ndipo tukaona Mungu amekusudia mambo makubwa, na Mungu akaleta ujumbe wa ajabu sana siku ya mwisho ya maombi yetu. Na ndipo ule ujumbe Bwana akanitumia mimi kusema kwamba huu ujumbe ni uponyaji kwa ajili ya kanisa zima. Unapaswa kuendelea kusema ujumbe huu. Baada ya hapo nikaona kumbe shetani alikuwa hataki hata ule ujumbe ufike mahali popote, lakini kwa ajili ya kauli ile, ujumbe ule umeendelea kuleta ukombozi kwa ajili ya kanisa lake na kwa ajili ya watu wake. Sikilize, hata kama shetani alikuwa na mikakati, Mungu naye alikuwa juu.
Mungu alikuwa ni mwaminifu kutulinda. Tukaanza safari asubuhi alfajiri kutoka Kongwa kurudi Morogoro siku ya Jumamosi. Wakati tunarudi tarehe 20 hiyo ndipo tulipata ajali mbaya sana maeneo ya kwa Mwarabu, wengine wanaita kwa Wagogo. Ajali mbaya sana, kutana mtu ana overtake malori, na nilipomtazama, nilipojaribu kufunga breki, gari ikateleza ikazunguruka karibia sijui mara ngapi kwenye lami, na yule nilikuwa nataka nimkwepe ndio akaja akagonga akamuumiza mama zaidi. Lakini kwa neema ya Bwana Mungu amemponya, na sisi wote, hakuna hata roho ya mtu mmoja iliyoharibikiwa au iliyoondoka duniani. Nataka nikwambie Mungu amenilinda mpaka leo hii ninapokuhubiri habari njema za Yesu. Mama alishatoka hospitali, na siku ile tulipokuwa tunamtoa mama hospitali baada ya kuruhusiwa, tukawa tunapita njia pita Mazimbu. Sasa wakati wa kuja tumebebwa na gari ya mzee wetu wa kanisa, tukakutana na mafuriko makubwa. Ilinyesha mvua ya ajabu ya kutisha. Tukaona tukiwa Mazimbu kwenye ile barabara kwa sehemu inaitwa kwa Bwana Jela, maji yanapita mengi mno, mengine yamebeba masimu tenki ya maji, mengine yamebeba makochi, masufuria na wanyama mbalimbali wa kufugwa. Nikaona wanaelea juu ya maji mengi sana. Tukaona macho kwa macho yetu hivi gari ndogo mbili zinasukumwa na maji, zinasombwa. Mungu akanusuru maisha yetu. Nataka nikwambie ndugu yangu unayenisikiliza, bado shetani alikuwa anaendelea na vita, anataka kuyaondoa maisha yetu, lakini nataka nikwambie, ukimwamini Yesu leo, ukaiona nuru ya Kristo leo, utaona ulinzi wa Mungu atakayolinda maisha yako. Mungu atakutunza, Mungu atakupigania, uhai wako utakuwa wa thamani machoni pa Mungu, na yale madhara yote unayoyaona hayatakuwepo tena. Bwana atakupigania na utanyamaza kimya, na utawashuhudia wengine uzuri wa Yesu aliye hai. Huyo Yesu ndiye ambaye ametutunza mpaka leo. Huyo Yesu ndiye nakuhakikishia ya kwamba ukiwa na Yesu, Yesu original, huyu ninayemhubiri, utakuwa salama maeneo yoyote yoyote. Popote panapotajwa pameshindikana, mtu aliye na Yesu original ataishi. Ila wale wanaoonekana ndio walioshindikana watakuwa na machaguo, aidha ya kuokoka, la chaguo la pili ambalo linawezekana likawa sio la hiari yao, kutoroka lile eneo, kwa sababu hawawezi kushindana na moto lao. Chaguo la tatu ambalo huoga sio jema ni chaguo la kufa. Unaposhindana na moto ulao ambao ndio Kristo Yesu aliye hai, unashindana na moto ulao na utakutafuna bila shaka. Nimeona wale waliokusudia madhara juu yetu, jinsi ambavyo Mungu amewashughulikia. Madhara waliokusudia kwetu yamewarudia wao wenyewe. Nakupa shauri siku ya leo, nakupa shauri siku ya leo. Siko hapa kwa sababu mimi nilitaka kuwepo. Niko hapa kwa sababu Mungu alikusudia niwepo ili nikuletee habari hizi njema. Niko hapa ili Mungu akusaidie kukunusuru juu ya madhara ulionayo. Niko hapa ili kukung'oa kwenye giza. Niko hapa ili kusaidia kutoka kwenye mateso mazito. Nuru ya Yesu ingie ndani ya maisha yako. Nuru ya Yesu ingie kwenye ufahamu wako. Na niseme hilo tatizo ulilo nalo, hata kama ni la muda mrefu, Yesu anaweza kuliondoa kwa sekunde kidogo tu. Ukaja kushangaa, hivi ni mimi kweli? Ndio nilikuwa na tatizo hili kweli? Ndio nilikuwa na shida hii kweli? Utashangaa.
Ndiyo maana kwa miaka yote giza lile lilishindwa kwa dakika moja tu. Yesu aliposema iwe nuru, ikawa nuru. Iwe nuru kwenye maisha yako leo, iwe nuru kwenye mwili wako leo, iwe nuru kwenye ufahamu wako leo, iwe nuru kwenye maisha yako leo. Uyaone mabadiliko ya kweli, uone ushindi wa kweli leo. Geuza nia yako, geuza mwelekeo wako. Niko hapa si kwa sababu ya akili yangu, niko hapa kwa ajili ya Kristo Yesu aliye hai. Na hili ndio nataka nikwambie, nasema maneno haya kama ambavyo aliyatamka nabii Yeremia aliposema, mimi ni mtoto, siwezi kubali kuitika wito huu. Mungu akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, kwa sababu ninaweka ndani yako vitu visivyo vya kawaida. Utajenga, utajenga, utainua, lakini kuanzia leo utabomoa na kuharibu kazi za shetani. Leo, kuanzia leo, hali ya kuendelea kuwa ukiwa inaondoka, hali ya kuendelea kuwa mtupu inaondoka, hali ya kuendelea kukosa ufahamu ya giza hilo linalokutesa inaondoka leo, inaondoka sasa kwa jina la Yesu. Kuna badiliko litafanyika hapa kwenye maisha yako. Hivi ninavyoendelea kunena, naona kuna wengine wanaanza kufunguliwa, naona kuna wengine wanapokea uponyaji hapo. Oh, Mungu akubariki sana wewe ambaye kuna nguvu ya Mungu inakushukia, kuna uwezo wa Mungu unatendeka juu ya maisha yako, kuna muujiza wa Mungu unakutendea sasa. Oh, huyo ni Mungu aliye hai, tunapaswa kumtukuza. Utaendelea kushuhudia habari ya matendo makuu, na wewe ukamwambia mwingine, wewe ambaye Bwana amekugusa sahihi wakati unaposikia lile neno, kwa sababu Yesu alisema maneno haya ninayowaambia ni nuru, tena ni uzima. Haya maneno yanakubadilisha maisha yako. Lazima unapobadilisha, na wewe utabadilisha na wengine, utawapa uhakika wa kile ambacho kinatokea kwako leo. Oh, naona kuna mwingine ugumu wa moyo umeondoka ndani yake, giza lililokuwa ndani linalomfanya aone haiwezekani kuokoka limeondoka, na kuna moyo kwa kumwamini Yesu sasa. Mungu akubariki sana kwa uamuzi huo ambao ndani ya moyo wako unaona kama ninachukua muda mrefu wa kuendelea kuongea, na wewe uko tayari sasa kumwamini Yesu. Oh, unafanya vyema, unafanya vyema kukubali kumpokea Yesu sasa. Unafanya vyema kukubali ushauri na mahubiri haya, na hata wewe mwingine huyo anayekushauri aliye upande wako hapo, anayekwambia maneno haya yanakuhusu, umwamini Yesu, huyo ni rafiki yako mzuri anayekupenda. Kubali uone badiliko Yesu atakalofanya kwenye maisha yako, uone wokovu ambao Yesu atakupatia leo, uone msaada ambao Yesu atauingiza ndani yako leo, leo, leo na sasa hivi. Kuna kitu kinatendeka kwako sasa. Nataka nikuombee, nataka nikuombee upate neema hii ya wokovu kwa kumwamini Yesu. Hilo ni la kwanza kabla ya magonjwa yako. Mwingine ameshapokea uzima, lakini mwingine bado anasema mchungaji angeniombea. Sasa nataka niomba kwanza kwa jambo la muhimu kubwa kwanza kuliko yote, ambayo mbingu mpaka zinaachaga shughuli ratiba nyingine, zinashangilia kwa ajili ya mtu mmoja mwenye dhambi anapotubu. Hicho ndicho ninachokifanya sasa. Wewe ambaye uko tayari, na wewe mwingine unanisikiliza, na wewe mwingine ambaye neno la Mungu limegusa moyo wako, uko tayari sasa kumkubali Yesu, funika macho yako, halafu weka mkono kifuani mwako, weka mkono kifuani mwako. Hebu fuatisha sala hii ninayokuambia sasa. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Siku ya leo nimesikia neno lako, limegusa moyo wangu, limegusa maisha yangu, limegusa mwenendo wangu. Naomba Bwana Yesu.
Kabisa. Ninatubu kwa kumaanisha kuziacha dhambi zangu zote katika jina lako Yesu. Naomba Bwana Yesu, kuanzia leo uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia leo unifanye mwanao, na mkataa shetani na kazi zake zote na matendo yake yote. Ninakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu uliteswa msalabani kwa ajili yangu, ukafa juu ya msalaba kifo cha aibu na ukazikwa, lakini siku ya tatu ukafufuka. Naomba unifufue na mimi leo, natoka kwenye hali ya dhambi na kukimbilia Yesu leo. Unipokee kama ulivyompokea mwana mpotevu, ndivyo unipokee nami. Naja kwako leo katika jina la Yesu, nirudishie furaha katika maisha yangu. Amen. Sasa kuna badiliko limeingia ndani yako. Wakati ulipokuwa unaendelea kukiri sala hii ya toba, muujiza wa msamaha ulikuwa unatendeka ndani ya maisha yako. Muujiza wa wokovu ulikuwa unatendeka ndani ya maisha yako. Oh, Yesu anaishi sasa ndani yako. Jilinde na dhambi. Ili ulinde na kutunza wokovu uliopata, unatakiwa umwamini, uamini watu halisi walio na ujumbe halisi wa kukusaidia. Na ndio sababu mimi nakuongoza sasa uende kwenye makanisa ya EAGT. Kanisa lolote la EAGT lililo jirani na wewe, lililo jirani na wewe, tafadhali nenda ukajitambulishe kwa mchungaji pale, jitambulishe jina lako na umwambie umepata neema kwa kusikiliza Injili kwenye Sibuka Television na mtumishi wa Mungu mwinjilisi na Askofu Dr. Peter Denis Manyanguru. Nimesikia ujumbe wako umegusa maisha yangu, nimeamua kuokoka. Kwa hiyo nimesikia ameniongoza nije kwenye kanisa la EAGT na niko sasa hapa, naomba unisaidie, mimi nina nia ya dhati ya kuiona mbingu. Utapata malezi mazuri, malezi ya kukulea kiroho, malezi ya kutunza maisha yako, na hatimaye baada ya kuwa unaendelea, na kama pia umenisikiliza, nitarudia baadaye kukupa zile namba zangu tena za simu ili uweze kuzipiga na ukaniambia na kuendelea kukupa pia maelekezo zaidi kama utahitaji mambo hayo. Sasa nataka niombe kwa ajili yako, lakini uzingatie ushauri niliokuambia, uende kwenye kanisa letu la EAGT lililo jirani nawe popote unaponisikia, na utaona baraka za Mungu juu ya maisha yako. Sasa wewe ambaye ni mgonjwa, nataka kuomba, nasikia upako ndani yangu wa kukuombea na uponyaji wa Mungu uko tayari kukushukia na kukuhudumia sasa hivi. Sasa hivi, haijalishi umeteseka miaka mingapi, huu ni wakati wako wa kupokea uzima. Haijalishi shetani amekuonea miaka mingapi, huu ni wakati wako sasa wa kupokea uzima. Weka mkono mahali penye shida yako sasa. Weka mkono mahali penye shida yako. Oh, Bwana Yesu, naziita mbingu na kuita Kristo Yesu na kuita Mwokozi ambaye tunapaswa kujivunia. Neno lako linasema wazi, anayetaka kujivuna na ajivune kwa sababu anakujua wewe, na anakujua wewe kwa sababu unatenda haki, unafanya mambo makubwa, unaponya wenye tabu. Umesema tukuite nao utaitika. Bwana, tumekuita kwenye mambo mengine, lakini leo nakuita kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu, huyu ambaye amekuwa na mateso katika tumbo lake, huyu ambaye amekuwa na mateso katika miguu yake, huyu ambaye amekuwa na mateso katika kichwa chake, huyu ambaye amekuwa na shida ya kukosa kuolewa na kukosa kuchumbiwa na kukosa mambo mengi ya baraka. Huyu mwingine yuko na umri mkubwa, lakini haelewi sababu gani inamsababisha ashindwe kuoa, kwa sababu tu roho ya umaskini inamfuatilia, kila anachokifanya kiendi sawasawa. Bwana, hawa wote nawaleta mikononi mwako. Huyu naye miradi yake kila anapoifanya haifanikiwi. Leo katika jina la Yesu Ninafungua milango ya baraka juu ya maisha yake, ninafungua milango ya mafanikio juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Niko kinyume na nguvu za giza, maroho ya kishetani, maroho ya magonjwa, maroho ya mateso, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Toka wewe pepo, toka ugonjwa wa tumbo, toka ugonjwa wa kichwa, toka kwa jina la Yesu. Hama nguvu ya utasa, hama nguvu ya ububu, hama nguvu ya uziwi, hama kwa jina la Yesu. Toka wewe pepo, pepo, pepo na kuamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya ng'oka, haya ng'oka, haya ng'oka sasa, haya ng'oka sasa, haya ng'oka sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Bwana akupe uwezo wa kuzaa watoto. Wewe ambaye una nguvu ya utasa ndani, ng'ona, ing'oa nguvu ya utasa, roho ya utasa toka kwa jina la Yesu. Nguvu ya ugumba toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fanyika kuwa mzima sasa, fanyika kuwa mzima sasa, na ufunguke kwa jina la Yesu. Vifungo vya shetani ving'oke na uwe mzima sasa kwa jina la Yesu, na ufanikiwe na uinuliwe kazini kwako. Mungu akubarikie kwa baraka zote kuanzia mwili na roho yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bwana amekutendea mambo makubwa. Bwana amekutendea mambo makubwa. Nafikiri namba zangu zingine umeziona kwenye televisheni wakati tunapoendelea kuhubiri, utaandika na utanipigia simu ukiwa na shida nyingine yoyote ya kutaka ushauri, wewe utaniambia, na Mungu aendelee kuibariki hata TV yetu ya EAGT Sibuka iendelee kuwa TV yenye baraka na watu wengi waokolewe kupitia njia hii ya TV. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.